Ijumaa tarehe 22 Oktoba 2021 lenye kichwa kinachosema usiwe na shaka. Fungu la maandiko matakatifu linatoka katika kitabu cha Wafilipi 4 fungu la 4, nalo linasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Hii ni fursa kwa kila mtu ambaye ana nafasi katika nyanja yoyote ya kazi ya Bwana kujua kwamba amesamehewa dhambi zake na kufurahi katika uhakika wa kuwa na maisha ya juu katika uwanda wa juu. Tumaini hili ni la thamani kubwa kuliko fedha au dhahabu na mawe ya thamani. Litunze tumaini hili kuwa angavu daima. Natafuta kuwapatia wengine tumaini hili katika kufahamu kuwa tabasamu la Mungu li juu yako. Moyo wako utajawa na furaha na amani. Sikiliza mwaliko wa neema ya Kristo. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, ninyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mathayo 11 fungu la 28 pamoja na 29. Hebu wote na walitafute lile pumziko ambalo Kristo alituahidi. Unapaswa kuonesha kwa ulimwengu ukweli wa neno lake. Unapaswa kuonyesha kwamba katika kujitia nira yake kuna furaha ya kweli. Usimkosee Mungu heshima kwa kutilia shaka maneno yake. Jinsi unavyomwamini ndivyo atakavyoshirikiana nawe katika juhudi zako na katika umoja na yeye, nawe utaweza kufanya kazi inayokubalika kupitia kwa haki anayotupatia. Mwezi kuepuka uharibifu uliopo duniani kwa sababu ya tamaa. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Wafilipi 4 fungu la 4. Laiti kama tungeweza kusikia kusifiwa kwa Mungu zaidi kukiendelea kutoka katika mioyo yenye shukrani. Tunahitaji Wakristo ambao wataendelea kuishi nuruni kila wakati, ambapo wanaweza kumsifu Mungu kwa kila ari. Kwa tumaini na uhakika ambao tumeahidiwa na Kristo, tunawezaje kutokuwa na furaha? Ndugu mtazamaji, hakuna kisingizio au warari kwa Mkristo yoyote kukataliwa mbali. Kamwe usitoe maoni kwamba umekatishwa tamaa na njia ambayo Kristo amekuchagulia wewe kuifuata. Tabia zetu zinapaswa kubadilishwa katika sura ya Kristo kwa matendo na katika kweli. Tunapaswa kukabiliana na sheria ya Mungu, ndipo anaweza kuonesha kupitia kwetu baraka ambazo zinakuja kupitia kwa utii wa kanuni za neno lake. Mfalme wa mbingu yupo tayari kutambua mtu mnyenyekevu anayemtumikia. Uwe na asubuhi njema katika asubuhi ya leo, unabarikiwe katika maneno haya ambayo tumeweza kujifunza. Usiwe na shaka juu ya Kristo aliyeweza kukomboa msalabani, lakini jitie moyo ukatembee katika maneno yake. Sisi kama wasafiri wa kwenda mbinguni ambao tumekombolewa na Yesu Kristo, tunayo haja ya kufurahi kwa sababu yeye ametuondoa katika suluhisho.